Kwenye chumba hiki kidogo, wazazi wanamkokota mwana wao ambaye hakuzaliwa na ulemavu huu. Maisha yamemtumbukia nyongo hasa anaporudi kwenye kumbukumbu za yaliyomtokea mnamo tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka jana, wakati Ben Kiplimo alipomdunga kisu mwilini mara 10. Inadaiwa chanzo cha masaibu haya ni kuwa Joan Labene alikataa katakata wito wa Ben aliyetaka kumuoa.
Sasa vile nilimkataa, alianzia kwanza kuniambia ataniroga. Nikamwambia aniroge kwa sababu siogopi hiyo kuroga, siogopi madawa. Ndio aliona tuseme 1 month ikaisha. Sasa akaona ni kama hiyo uroge yake haifanyi kazi, ndio akasema wacha nifanye kitu na atoroke kwa town ya Marigat.
Ndoto zake za kutaka kuwa mtu mtajika kwenye jamii zikafifia hapa, sababu ambayo ilimfanya mamake kuhama hapa Marigat ili kumuuguza mwanawe kutokana na hofu ya hulka za utovu wa usalama walipoishi awali kijiji cha Kiserian unaotokea kutokana na wizi wa mifugo.
Na sasa kuna watoto iko shule, hata hakuna basari. Kila siku mimi tu na Mungu yangu anachunga watoto yangu.
Ni kisa ambacho waliwahi kukiripoti kwa polisi na hadi sasa Ben angali hajatiwa mbaroni. Japo juhudi zetu za kutaka kuzungumza na OCPD Marigat hazikufua dafu kutokana na agizo alilolitoa inspekta mkuu wa polisi. Kwa sasa Joan hawezi hata kwenda haja bila kupata usaidizi, kwani afya yake haimruhusu kufanya hivyo, na mamake anatarajia kwamba huenda siku moja haki itatendeka.
Mayo, nataka usaidizi kwa hawa yote wakubwa wa serikali, Joseph Lelengo, nataka na ukubwa yao, nataka asaidie mimi kabisa kutoa hiyo kijana.
Mbaruk Mwalimu, Citizen Nipashe, Marigat, kaunti ya Baringo.